Speaker, inafanya iko sawa, eh?
Iko sawa.
Mr. Speaker, mimi naitwa Bingwa. Nyumbani ni Kakamega lakini naishi hapa Nairobi. Kuna mada zimetolewa hapa nyingi, ya kwanza ikiwa wenzetu wa Central wakiitwa fisi. I can call it a political joke. Raila ameitwa mganga mara nyingi sana. Kuna wakati Ruto na Uhuru ameitwa sijui matanga, sijui nini.
Rudia hiyo Kizungu. Correct.
Those are political jokes. Tusichukulie hizo vitu personal sana.
Correct. Yes.
Yeah, let us attack issues with soberness ama kwa sababu hiyo sijaona issue hapo hivyo kubwa sana.
Yes. Yes. Correct.
There's an issue yenye Ruto anasema hakutakuwa na vita, hakutakuwa na sijui tashwishi ama mambo yote kura zijazo mwakani. It is also correct when the president confirms that we shall have a peaceful election, it is okay. But I don't know from which grounds is he standing to say that we shall have a peaceful election. Does he know something that we don't know? Hiyo ndio inafaa pia atueleze, tunafaa kuwa na uhakika hapo hivi. If there's something that is trying to communicate to Kenyans, when anaposema na kusema tu, tutakuwa na elections ambazo ni very peaceful, is he trying to say something that we are not understanding? Because when these politicians speak, Mr. Speaker, kuna wanasema maneno ambayo sisi tunasikiliza maneno, but we are also not listening to what they are not saying. Anytime a politician speaks, you also need to listen to what he is not saying. Mr. Speaker, kuna mada imetolewa hivi kwamba Babu Owino alinyang'anywa microphone, which is quite unfortunate, but I want to clear the air about that thing. There's no rift between Babu Owino and any Linda Mwananchi leader ama principal. Hao watu wako pamoja. It is just something that may happen na possibly it's to send a different signal to watu wa UDA na Kenya Kwanza. But sincerely speaking, Babu Owino and Edwin Sifuna, hao ni watu ambao wametembea pamoja kwa muda mrefu sana na hawawezi kosana. Thank you very much, Mr. Speaker, na bado tuko pamoja.
Asante.
Asante sana.